Design kama hapa, hii ni Pongwe mzee kutokea kwa maeneo ya Mwera. Mimi najitia pilika vizuri design kama hii hapa. Ni mtu ambaye ana feel good kinoma noma kuweza kuangalia mazingira. Barabara imetengenezwa vizuri na huu ni si mwingine bali ni rais wetu kipenzi Dr. Mwinyi amefanya mambo makubwa zaidi na huku Pongwe Mwera mpaka kuweza kutengeneza barabara nzuri, gari zinapita, na mbale mbele kuna hospitali nzuri pia tutapita na kuweza kuonyesha. Huku anaishi Rau. Rau ni binti ambaye anaupambania sana mziki wake, ni miongoni mwa msanii ambaye alikuwa katika music showcase, na leo hii tumeamua kuja kufunga safari mpaka nyumbani kwao kuhabarisha mapema, na kikubwa zaidi sisi ni watu ambao tunataka kujua fununu na habari ambazo zilizokuwepo. Zanzibar Music Showcase iliendelea, lakini pia wasanii hawakupata zile stake zao zilizokuwa zinahitajika. Why? Kwa nini? Nini kimetokea? Ni kufunga safari mpaka kufika nyumbani kwa kina Rau kutaka kujua nini kilichokuwa kimetokea mpaka muda huu. Mimi nimekuja kwao, wacha niende kuona nini ambacho kinachokuwa kipo. Ungana na mimi kuweza kuipata ndani ya Chap TV Online. Ni hapa nimefika nyumbani kwa kina Rau, nimekaribishwa vizuri, nimefurahi sana. Mambo vipi Rau?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Za masiku, mbona hutaki kuja kutembelea mjini? Kwa mama ukae huko Kupongwe kwenu Mwera, hutaki mjini kuja, kwa nini?
Nimeamua kujificha kwanza nikae nyumbani.
Kwa nini umeamua kujificha kabisa?
Nimeamua kujificha nipumzike kwa sababu nishaonekana sana kwenye ziara ya Zanzibar Music Showcase mpaka kwenye tamasha. Nimeamua kurudi nyumbani ili kupumzika.
Miezi mingapi toka Zanzibar Music Showcase ilipopita?
Unafika wa 4 sasa.
Wa 4 kwa watano. Kwa maana tumeamua tukae nyumbani tu sasa hivi. Lakini sasa tunafanya harakati zetu za muziki au ndo tumeamua tuache kabisa?
Harakati za muziki nafanya bado.
Studio gani umeenda?
Kwa Chapo Beat.
Chapo Beat anapatikana?
Amani kwa Wazee.
Amani kwa Wazee ndio ulienda kwa lini ilikuwa?
Ni juzi tu. Mwezi huu tu ulivyoingia nilienda kwa Chapo.
Okay, sawa. Tulimaliza kule fresh na tukafanya show, lakini malalamiko yamekuwa ni makubwa sana kutoka kwenu wasanii. Ambalo kubwa la kwanza tulipata rumors kwamba mlilipwa shilingi 2000. Hii ni kweli?
Jamani. Da.
Da kubwa ujue. Hey, tunaongea kitu real ambacho kilichokuwepo kwa sababu tulipata hizo taarifa mmelipwa shilingi 2000, baada ya hapo ndio mmechinjiwa baharini. Au ulijua taarifa tuko nazo? Alafu anacheka sana ndugu yetu, sijui ni kwa nini anacheka. Nadhani hapo kutoka kuna mengi. Wacha mimi nizidi kukaa vizuri. Ambao unaangalia Chap TV Online, tumefika kwa kina Rau bwana. Tunaulizana maswali, naona ndugu yangu anacheka tu. Sijui shida ni nini, lakini yeye tuzidi kutueleza mengi zaidi. Imekuwaje?
Ni kweli tulipewa kiasi cha hiyo pesa. Tulipewa kweli kiasi cha hiyo pesa, lakini haikuwa na maana kuwa ile pesa tulilipwa, hapana.
Ila nini?
Ile pesa tulipewa tu kama nauli. Mimi nadhani Rais Lucky nadhani alimpitia kila msanii akampatia kiasi chake cha hela ambacho alikuwa alimwahidi atampa.
Tunakuja vizuri hapa. Unaona ulivyosikia 2000 ukacheka. Lakini mimi mzee wa kuchokonoa kutaka kujua mengi ndani anaendeleaje. Lililokuwepo kwamba malalamiko ambaye ameanzia kwamba mliondoka mmepewa shilingi 2000. Baada ya kupewa 2000 kila mmoja aliondoka kinjia yake. Je, kutoka pale mlipokuwa mmeachwa mpaka kufika huku Mwera inafika nani shilingi 2000 inatosha? Hata boda boda.
Haitoshi.
Kwa hiyo ina maana kile kiasi ambacho mlipewa ni nauli, sawa. Sijakataa, mmesema kwamba ni nauli. Je, ile nauli iliweza kukutoa kule ambapo ulipokuwepo mpaka kufika hapa nyumbani kweli?
Haikukizi, lakini nilifika kwa wenyeji.
Kwa wenyeji. Je, ni malengo na mategemeo yalikuwa hivi?
Hapana.
Labda mliahidiwa kiasi gani ambacho mnalipwa?
Mi siwezi kuzungumza kiasi ambacho cha fedha ambazo tuliahidiwa tutalipwa, manake kila msanii alikuwa na kiwango chake cha fedha ambacho alichoahidiwa atalipwa.
Wewe ulilipwa shilingi ngapi?
Sijalipwa.
Hadi leo?
Hadi leo sijalipwa bado.
Hujapewa chochote?
Yeah.
Sasa shida ni nini? Umeuliza labda? Maana kuna viongozi, kutokana na kiongozi Iraki, nadhani kulikuwa kuna makamu wake ambaye alikuwa ni Fai Baby, si ndio?
Na viongozi wengine walikuwepo. Ulifuatilia na kwenda kuuliza vitu vyote?
Hapana, sikufuatilia tena kusema kweli.
Kwa nini sasa hujafuatilia na kati ni haki ni ya kwako?
Haki ni ya kwangu sawa, nilijua watanipatia tu, watanifuatilia mpaka huku nyumbani wataniletea, au kwa tuna mawasiliano, mimi najua wangenipigia wakanipatia, lakini sikuona simu wala message, ndio maana nikaamua kukaa kimya.
Da, pokea simu yako hiyo inaingia. Au yeke silence. Bwana Papo la Lila Baba Prince Evani mzee wa chapu. Mimi nina mengi leo ya kuongea na mama mwenye mama na mama mwenye mji wake. Pongwe kaishika, wanaelewa ni msanii mkubwa. One day atafikia ile level ambayo anaitamani kuweza kama wasanii wengine walipoweza kufikia. Mimi naamini hivyo. Lakini huku ndio mtaani kwetu. Yaani huku nimeweza ndio tumeweza kule kufanya interview na ndugu zetu na umeweza kuona mengi sana ambao walikuwa wameweza kuzungumza, wanamkubali au wanamuona. Kitu ambacho kifanya ni kizuri zaidi. Lakini bado tuko na mama na mama kutaka kujua mengi sana. Okay. Tukiachana na hayo masuala ya malipo. Na vipi kuna kitu gani kingine kipi walichoweza kufanyia ambao kwenye yani uongozi mzima ambao mlikuwa labda mmeahidiwa kufanyiwa? Je, kuna kitu kingine mlifanyiwa?
Mimi kama mimi hakuna kitu ambacho nimefanyiwa, siwezi jua wenzangu. Hawezi mtu akakwambia kwa sisi wasanii, hawezi akatoka msanii mwenzangu akaja akanambia mimi nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa hivi. Mimi kama mimi sikufanyiwa, sijui wenzangu.
Ni kipengele sana, lakini haya nadhani majibu yote ataenda kutolea Raki, kwa sababu nadhani mtu ambaye ninayemtafuta kwa udi na uvumba ili kuweza kuzungumza naye atupe feedback nini kinakuwa baada ya wasanii kumaliza takriban kama miezi 6 kasoro hivi wamefanya iko kitu kimeonekana kimeenda. Je, what is going on kwa upande wenu? Na kuuliza mtaki kabisa, kwa nini?
Hamna.
Sasa hamna nini na kati haki yenu? Kuuliza mnashindwa vipi?
Sasa utauliza nini wakati unaona kimya kirefu kimetanda, utauliza nini? Hapo ndo hakuna tena kitu.
Na wazee nadhani walikupa baraka zote kufanya hiki kitu.
Yeah.
Na ndio maana hata tulivyofika hapa hawajashtuka.
Ndio.
Okay. Na uliwapa taarifa kwamba Chap TV wanakuja kwa ajili ya kwa mahojiano 1 2 3, si ndio?
Ndio niliwaambia.
Okay. Baada ya haya yote, wazazi ulipokuwa umerudi, hawajakuuliza hey, vipi nini kimejiri, labda kuna kiasi chochote cha pesa, muziki ndio ulisema una mafanikio, je, mafanikio gani umepata?
Hawakuweza kuniuliza maswali kwa sababu nilivyoenda kule nilikava kila kitu nyumbani, niliacha kila kitu cha nyumbani, yani kila kitu pamoja na mwanangu nilimwachia kila kitu nikaenda huko, kwa sababu hawakuweza kuniuliza kwa sababu kila kitu niliwaachia.
Okay, fine, kila kitu tulikuwa tumeacha na wazee wakarecover vizuri. Na vipi baba mwenye nyumba anaweza kusema baba ni nani yupo?
Kafa.
Kweli?
Yeah, kafariki.
Shida ilikuwa nini?
Shida.
Aliumwa.
Akufa hivi, kafa tu kwangu.
Ah, amekufa kwako kwenye moyo wako. Ha! Unajua mpaka kijasho chembamba kinanitoka ujue yani. Nimeshtuka. Hey, amekufa kwenye moyo.
Yeah.
Mapenzi yamekutesa sana. Yamekuumiza.
Sana.
Na ulipita katika ndoa kabisa?
Amna. Sikupita.
Girlfriend, boyfriend and girlfriend tu.
Yeah.
Tukaenda huko tukapata mtoto lakini jamaa kujali familia.
Ndio.
Kwa ina maana sasa hivi tuko nyumbani tunaishi na maisha yetu yanaendelea tukiwa hapa hapa nyumbani.
Yeah.
Tukiacha nyinyi masuala ya muziki tunajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha tu na biashara ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo zipo nyingi, kuna kuuza vitenge, kuuza nini, genge.
Nakuwa nachukua mafuta dukani huko, nakuja nakopesha mtaani, ndio hivyo napata riski, siku zinaenda.
Ah, okay. Kwa hiyo ina maana unakuwa unakopesha, unachukua unafanya biashara kukopesha na maisha mengine na.
Yeah.
Vipi vikoba tunacheza?
Nacheza, Mwanamke ambaye alikuwa acheze vikoba sasa hivi.
Upatu? Upatu?
Kila kitu nacheza vikoba, upatu, kila kitu.
Lakini vijumbe waga wanakimbiaga na pesa, hii mnaamini vipi? Cha kwenu kimesajiliwa?
Kimesajiliwa.
Kwa ina maana viongozi wanafanya vizuri.
Yeah.
Okay, ni jambo zuri. Mimi nimefurahi. Lakini sasa tunapambana, unajua tuna mtoto eh? Licha kuwa na mtoto lakini akili yako, mawazo, fikra ilikuwa mimi kwenye kile ambacho nitakachokipata kutoka Zanzibar Music Showcase itanifikisha sehemu fulani. Ndoto zako ni gani kwa upande wako?
Ndoto zilipotea.
Yes, lazima ulikuwa na ndoto au?
Yeah.
Ahadi, fikra, mawazo ambayo ulikuwa nayo pale. Unajua unapoidia kitu mawazo yanakuwa ni makubwa sana. Lakini yale mawazo ulikuwa nayo yakaja yakakatika.
Ulijisikiaje kwenye nafsi yako?
Nilijisikia vibaya sana kwa sababu nilivyotegemea itakuwa sivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana. Tulirudi nyumbani kwa unyonge.
Kwa mnachekana. Hii vyote 2000.
Ndio hivyo, tungefanyaje sasa?
2000?
Yeah, 2000.
Basi hata 5000 basi mngepea 2000. Nyumbani umerudi kwa shida.
Ah, tumerudi kwa wenyeji wengine kusema kweli. Tumedandia dandia magari nini tukafika nyumbani.
Pole sana Rau.
Asante, nimepoa.
Kwani jina lako sahihi hasa unaitwa nani?
Rauhia.
Mwanao?
Zainabu.
Naona lakini kwenye pete kuna herufi ya F. Mbea?
Amna, hili ni jina langu ambalo nimezaliwa, naitwa Fortunata. Yaani jina la kuzaliwa kabisa. Naitwa Fortunata. Ili Rawia ni lisilimu ndo nikaitwa Rawia.
Ah, ulisilimu.
Yeah.
Yaani Fortunata ulikuwa ni Mkristo?
Yeah.
Dhehebu gani?
Roma Katoliki.
Ah, Roman Catholic. Kwa hiyo tukatoka Roman Catholic tukaja kwenye Uislamu.
Yeah.
Hongera sana, karibu sana Uislamuni.
Asante.
Una raha eh?
Kuna raha kawaida.
Sasa hakuna mtu alijitokeza labda kuweza kuchukua jiko?
Hamna, sitaki mtu sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi unapambana tu mwenyewe.
Yeah, napambana mwenyewe.
Labda ndio kibanda tushakijenga au labda tuna mawazo gani tulikopo nayo kwa soko upande wa sasa hivi?
Sasa hivi nataka tumalizie banda ili tuishi.
Tunaishi hivyo hivyo.
Yeah,
Uza banda. Uza banda mama aumwa. Kuna msemo huo.
Hakuna kuuza banda Yeah.
au vipi? Ile misemo Tangaraini. Bwana, mimi nafurahi sana. Nadhani kuna wadau ambao wapo na kuangalia kupitia Chap TV online na wadau wako wapo wakubwa ambao labda kuna nyimbo ulishatoa au kuna nyimbo natarajia kutoa, kama wakufuatilie waingie wapi? Instagram, Facebook, WhatsApp, BBM pamoja na TikTok huko kama tunatumia pia, imradi tuweze kujua mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Rau Baby.
Rau Baby.
Yeah. Kiingia Insta utanikuta kwa Rau Baby, Facebook Rau Baby. TikTok mtandao wetu tunaojishauaga, utaandika tu Rau TZ unanikuta.
Okay, kuna jambo ambalo linaendelea. Ushaitoa nyimbo hata moja hivi?
Yeah.
Kwenye mtandao wa kijamii ipo eh?
Ipo eh.
YouTube ipo eh?
Yeah.
Lakini kwa nini hatupendi sana kuposti, kusupport, yani kuiposti iende mara kwa mara?
Mimi hata sitambui kwa sababu nina usimamizi wangu ambao huwa wanafanya hayo mambo.
Usimamizi uko wapi?
Upo hapo Amani.
Wao ndo wanakusimamia.
Yeah.
Lakini sasa mbona pushing hakuna?
Ndio hivyo, muziki wa Kizanzibari ndio hivyo.
Umeona hiyo management yako iko sawa sawa? Au ndio vile tunakamata tuko na bebe nini, maisha yaende, burudani ziendelee, mimi manager yako kwa sasa.
Tafanyaje sasa?
Ah, okay, ni vile vile. Ndio. Jamani. Mameneja ambao mpo ndani ya Zanzibar, tuzidi kuwasupport wa mama, wanajituma sana katika mziki wao, wanataka wafikie. So tunawarabuni na kuwaraghai kwamba mimi nitakuwa manager, sasa nitasimama, tutafika sehemu, lakini inakopo ni maneno ya kuzungumza brumbra, then hatufiki kokote. Hawa ni wanawake wanajipambania. Mtu anauza biashara, kukopesha, anacheza vikoba, anacheza mchezo ili mradi aweze kukimu maisha, aweze kukimu kila kitu ambacho anachukua na kiamini. Yeye ni kioo kwenye jamii na atatuonyesha real life. Msanii waga ogopi. Huyu sio msanii wa kufanya show off, ashindwe kuonyesha kwao. Tumekuja ni nyumba ya kawaida tu na maisha yanaendelea. This is real life, na ndio maana nimekuambia mtaani kwako. Ukinikaribisha kwenu mimi nitafurahi zaidi, kwa sababu Rau alichokifanya si kidogo, ni kikubwa. Wasanii wengine tungetafutiwa majumba manuni, mradi tuende tukashili huko, maisha yaendelee. Hii real life tunaenda nayo, si umeelewa? Msanii kaanzia chini, kesho na kesho kutwa atakwambia ingia Chap TV utaona nilianzia wapi. Leo nilipokuwepo ni mbali zaidi. Tuwasapoti wasanii kutoka nyumbani Zanzibar, tuwasapoti wasanii wa kike, ni wachache sana Zanzibar. Wanajikimu, wanajituma kuweza kufikia yale malengo yao. Sisi Tunazidi kudili nao vizuri, tutawapa sapoti kila tunapokuwa tunakokwenda. Watapokuwa wanatuhitaji watatupigia. Hata wewe pia unahisi ni msanii unahitaji kututaji, unatuhitaji Chap TV Online, namba tucheki 0719515797, mcheki CEO, then hapa atakupa maelekezo nini tunafanya. Tunakuja kupiga interview ya kibabe zaidi. Tunaisapoti Zanzibar, tunasapoti Tanzania kwa ujumla. Tupo hapa si kwa ajili ya kuuza sura, tupo hapa kwa ajili ya mambo mengi. Rawe, maneno ya kumalizia kwa wadau wako ambao wanaokupenda.
Jamani, mimi naitwa Rau Baby. Yaani cha kuambia mzidi sana kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Nawapenda sana. Yeah.
Ni hicho tu.
Yeah, ni hicho tu.
Bwana Lao amemaliza na mimi nimefurahi sana. Design kama hii hapa. Hivi tunaweza tukapiga story na wazee kweli? Uko tayari?
Sifikiri kwa sababu hawajawahi haya mambo.
Hawajawahi haya mambo.
Yeah.
Na pale walipokuwa wanatetemeka.
Wanatetemeka hatari. Wanaulizana.
Inakuwaje?
Pale wanaulizana Tukifuatwa sisi hapa tutaongeaje yani?
nini? Na ndio hicho wazee. Oya, bwana unajua hiki kidude kuongea ni kawaida eh? Lakini da so poa. Upepo unapokuwa unavuma jambo linakuwa ni kubwa. Baba baba papo la lila baba Prince Evani na sana out design kama hii hapo. Usisahau kusubscribe, like, share pia comment. Behind the camera wanamuita Baro, mtaalamu kushika kamera zile zote kali mjini. Ndio yeye. Instagram andika Chap TV Online, Facebook Chap TV Online. Ukiingia TikTok Chap TV Online, ukiingia YouTube Chap TV Online. Usisahau kusubscribe, like, share pia comment ya kibabe sana. Mimi nakuwa nazidi kufurahi. Naondoka kiminyato, nimekalia mkeka sijui nilale kabisa. Jamani, nalala mimi. Huku raha bwana, ndo raha ya shamba. Kama unataka niambie nikulete kwa kina Rau. Tunaondoka na kuku mdogo dogo, naenda kumfuga Chap.